Naam, hujambo tena msikilizaji na karibu kwenye kipindi Joto la Busia, kipindi ambacho kinaangazia siasa, maisha na vilevile maendeleo. Tunaendelea kuzungumza na mgeni wetu kwenye studio ambaye ni Mheshimiwa John Sakwa Bunyasi, mheshimiwa kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti hii ya Busia katika taifa la Kenya, ambaye ameangazia maisha yake, amekuwa vipi akilelewa na wazazi wake. Lakini sasa tutataka tuweze kuingia katika masuala ya maendeleo. Pengine aanze kutueleza tu yeye kama mheshimiwa anajivunia nini kwa kazi yake. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Mimi kama mjumbe wa eneo bunge la Nambale, na hiyo ndio raundi yangu ya pili. Mungu akijali tutafanya miaka 10. Kwanza kabla ya kuingia siasa nilikuwa nikifikiria kiundani sana jinsi ya kuleta maendeleo ambayo itabadilisha hali ya maisha ya watu wetu kwa njia ambayo kwa kizungu nasema transformation, yani kusaidia watu watoke waliko wafikie kiwango kingine, wawe na fikira tofauti, waone dunia na macho tofauti kuliko ile ambayo ilikuwako. Na nikajiuliza nikasema ni vitu gani? Nilipoangalia experiences ambayo mimi mwenyewe nilipata nilipokuwa benki kuu na pia ile ya kujionea na kusoma, nikakuta elimu ndio kitu cha msingi na kitu cha maana sana. Kwamba hata ukiwa mjumbe huwezi kufanya kila sekta ya vitu ambavyo vinatakana vifanywe, kwa sababu serikali yenyewe ina mipango mingine, watu wenyewe wana mipango yao, lakini kitu gani unachofanya ambacho kinasaidia hawa watu kuwa na uwezo wa kujisaidia kwenye mazingira yao na mazingira ya nchi na ya dunia. Kwa hivyo nilipoamua kwamba ni elimu, nikasema nikichaguliwa, hiyo ndio ilikuwa kampeni yangu, mimi itasaidia watu kufunza watu jinsi ya kuvua samaki kuliko wawe wanangojea wataletewa samaki. Hiyo ilikuwa ni msemo ambao maana yake ilikuwa upate jinsi ya kuwezesha watu wajisaidie wenyewe.
Pengine wengi wa viongozi katika ulimwengu wa sasa huwa wanaanza wakfu ama foundation. Wewe kabla hujaingia katika siasa ulianza na wakfu wote ule ama ulikuwa unafanya nini ndio ukaweza kuwasaidia ndio ukaweza kuchagua baadaye?
Hapo sikuwa na foundation, na hata foundation yangu haija operationalize. Nina foundation sasa. Lakini hapo ilikuwa tu kwamba nilitenga kiasi fulani ya mapato yangu kusaidia vile vitu nilikuwa nikifanya kupitia kwa makamati ambayo tuliunda, na siku hizo tulikuwa constituency yetu ilikuwa Nambale ya sasa na Matayos ya sasa pamoja, yaani kutoka juu mwisho kabisa mpaka wangu na Teso North na Bumula huku kufika Uganda hapo chini ya Busia. Na alikuwa na makamati tofauti ya wazee, ya vijana, wakina mama, na tulifanya vitu tofauti ambavyo kawaida ni foundations hufanya. Usaidizi wa watu, tulilipia watu karo, tukawasaidia wazee, tukawajengea nyumba, wagonjwa ambao unajua it's a big department, wagonjwa kusaidia watu kusaidika kwa mahospitali. Na hii ilikuwa tu Bunyasi akifanya, haikuwa Bunyasi Foundation. Najua kuna watu wengi hizo pesa zinapitishiwa kwa foundation, na wale ambao anafanya nao kazi wanasema jua ingalikuwa bora kuwa na foundation, kusema foundation imelipa kuliko kusema wewe mwenyewe umelipa. Na uzuri wa foundation pia inakusaidia kukusanya pesa kutoka kwa wengine pia wanaotaka kusaidia. Kama
Pengine unaona kwamba kule kusaidia kwako kulisaidia wewe vile vile kuweza kupenyeza kwenye siasa na kumbwaga yule aliyekuwa mtangulizi wako.
ilikuwa nadhani ilisaidia sana. Ilinipa nafasi kutembelea watu boma kwa boma. Tulikuwa na 278 villages, vijiji vya wasimamizi wanaitwa Ligru, ndio sehemu inaitwa wale ambao wako chini ya assistant chief. Constituency nzima siku hizo 206 ilikuwa 278, na nilitembelea each of them kwa kusimama, kuzungumza na kuacha kamati nyuma kwa all 278. Na message yangu ilikuwa kwamba tusitegemee kupewa vitu, tusitegemee, tusikae tukidhani kwamba handout ndio itakusaidia. Na hii ilikuwa kwa sababu aliyekuwako alikuwa mtu mkarimu sana, na siasa yake ilikuwa ya ungoje upatiwe. Mkijua anakuja mnapiga laini, Mkienda mkutano wake mnapiga laini.
Wewe kula yake kabla hujaingia siasa?
Hapa mimi singeweza kula because kwa sababu nilikuwa na uwezo ambao hangenipa 200 shillings ama 1000, hakuwa na uwezo hiyo. Lakini najua watu wengi hata kwa familia yangu hii na wengine walikuwa wameizoea. Na mimi nilipokuja nikasema tukiendelea hivyo hatuwezi kupata maendeleo ambayo inadumu. Lazima tutumie yale tunajua, elimu tunayo, uzoefu ambao tunao kwa kuelezea watu wetu ukweli kwamba ni wewe mwenyewe mwishowe ndio utajiinua. Huwezi kutegemea hizi pesa hata zikiwa ni 1000 mzima tuseme. Mimi nipatie 1000 mzima alafu nipotee kwa miaka 5. Na siku hizi mara nyingi hata ilikuwa 100 ambayo napata, utapata nafasi nyingine kukutana ya yeye anayetafuta ubunge. Tukasema hiyo mwenendo tuachane nayo. Lakini saidiana pia na mambo ya maendeleo. Tulikuwa na vikundi ambavyo vilipanda mchele and we supported improvements ya rice growing. Tulisaidia vikundi ya kupanda oil crops. Idea ilikuwa kwamba ikitosha wanaweza kuwa na home processing, kwa mfano nchi za Afrika Magharibi kwa vitu kama coconut, palm oil wanajitengenezea nyumbani wenyewe with small primitive machine, lakini ambayo inafanya inaweza kupatia mapato. Wanauza kama hizi chupa tunayouzia maziwa kwa mfano, lakini ni nyingi, inatosha kupeleka watoto shule nini. I had those kinds of ideas kwenye fikira zangu, lakini elimu ndio ilikuwa kitu ya muhimu zaidi zaidi.
Pengine sasa tukiingilia tu pale kwa elimu, umekuwa katika awamu ya kwanza mwaka 2013, 2017. Sasa uko katika awamu ya pili. Ukilinganisha hatamu yako ya kwanza na hatamu hii, pengine changamoto gani umepitia pale katikati kama kiongozi wa Nambale?
Ya kwanza ilikuwa, kwanza nilipoingia bunge walikuwa wamekata constituency. Haikuwa kama ile nilifanya kampeni yangu ya kwanza 2007, hiyo kura ya 2007 December 2008, na ina story refu, sitaki kuingilia hiyo story. Siku nyingine mtaniuliza, nitamuelezea. Mimi nilikuwa nimetoka Marekani na nilijua kwamba ukitembelea watu na wakubaliane na message yako, siku ya kura wanaenda napiga kura, zinahesabiwa, atakayeshinda na huwa declared. Na nikakuta kwamba system yetu ya Kenya ni tofauti kidogo.
Au kutangazwa?
Nilifanya campaign vilivyo, lakini mwisho mwisho kabisa siku ya campaign mimi nikashikwa nikafungwa. Yeah, wakasema sasa wewe tunadhani kwamba wewe umebeba weapons ambazo these are destructive weapons, dangerous weapons. Nikamwambia ala, fungueni magari, angalia kila pale. Wasema tutaangalia. Ikachukua 2 hours kutoka tulikuwako, tukaingia police station for another 4 hours. It took 6 hours to begin searching. And they searched for 3. I was at that station for about 10 hours actually in total. Walipomaliza wakasema wewe nenda, lakini we shall call you back. There was nothing else. Hiyo ndio ilifanya nikakosa hiyo kura, naamini, kwa sababu ilisemekana kwamba nimeshikwa, sasa I'm not in the race. Na aliyeshinda akanishindia on that day, wakasema ni 871 votes. Baadaye after revisions and checking wakapata alinishindia about 1000 votes. Na aliachia hapo, nilielewa ni nini ilifanyika. I did not protest, sikuenda kotini kwa sababu hata mahakama ya siku hizo ilikuwa mahakama tuseme mahakama ya bandia ya siku hizo tuseme. Kwa nini? Kwa sababu those petitions zilikuwa nachukua miaka 5 kuwa decided. Yaliyokuwako yeye mwenyewe, hiyo kura ambayo tulifanya December yake ilikuwa, alikuwa na petition, election ilikuwa nyuma yetu was decided in September. Mtu ameserve miaka yake 5, wana decide, hata wakidecide wewe si wewe, you can't have. Kwa hivyo mimi niliendelea. Alafu 2013 ndio nikaingia, and my message in 2013 was very clear. And niweke elimu kwanza. Nilisema nitafanya lolote niwezalo kuleta elimu karibu na wananchi kwa njia mbili. Tutafungua mashule mpya na tutawasaidia kifedha pia. Access, yani Kiingereza tuseme access Kuleta elimu iwe karibu na mwananchi, na hiyo tumefanya vizuri sana.
Karibu na mwananchi. Na pengine katika sekta ya elimu hapo unajivunia nini kama mheshimiwa Nambale?
Yale najivunia sana, ingawa haionekani kwa urahisi, ni kupanua elementary school, primary schools. Sikuingia kwa shule za chekechea except one or two, kwa sababu sasa hapo serikali gatuzi ilikuwa imepatiwa haya mamlaka ya kuongoza elimu ya elimu chekechea, na lakini imepanua primary schools sana.